Baba Mwadhama, hawa ni wabatizwa wapatao 28 ambao tayari wamekwisha pokea sakramenti ya ubatizo na komunio ya kwanza, na sasa wameandaliwa kwa ajili ya sakramenti ya kipaimara. Karibu uzungumze nao pamoja na taifa la Mungu.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tungali katika kipindi cha Pasaka, tuko juma la tatu tukielekea kwenye juma la nne, Jumapili ya Mchungaji Mwema itakayoanza tukimshangilia huyo ambaye leo anaendelea kujitambulisha kama mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni, na yeyote atakayekula mkate huu atapata uzima wa milele, na baadaye atasema, na baadaye atamfufua siku ya mwisho. Na ni chakula chenye uhakika huyu Bwana wetu Yesu Kristo, ni kinywaji chenye uhakika. Utakapokula, utakapokunywa, hutapata njaa kamwe, katika maana kwamba ni Bwana ambaye anapenda aulete huo upendo wake ambao ni upendo kwa kweli ulio katika ukamilifu. Ndio hilo tunaowaombea hata vijana hawa leo, kwamba waunganike naye kwa namna ya pekee wakiwa wameimarishwa, na kuja kesho, kesho kutwa na wao waupeleke sasa huo upendo kwa hao watakaokuja kukutana nao, wakiwa ni askari shujaa walioimarishwa, waliokomaa kama wafuasi wa huyo Kristo ambaye anawaita ili waje kukaa naye, aje kuwalisha, aje kuwanywesha na apate chakula hicho ambacho huwezi ukalinganisha na hicho chakula cha wazee wale wa zamani, hiyo mana waliokula ambayo haikutoa njaa yao ikabaki. Sasa yeye anakuja kutoa hiyo njaa, anakuja kutoa kiu hicho anachokuwa nacho. Kweli huyo ndiye Kristo ambaye anakuja leo sasa kuwaimarisha hawa vijana kama alivyoimarisha hao wengine ambao tutasikia baadaye katika mahubiri yangu. Naomba mkae vijana na tuwashangilie hawa vijana ambao leo watapata sakramenti ya kipaimara. Naomba mkae. Ndugu zangu, huo upendo wa Kristo ambao hauonekani tu katika hicho cha kuwalisha na kuwanywesha hawa wafuasi wake, upendo ambao unakuja na umekuja kuukomboa ulimwengu na kumkomboa kila atakayeamini katika yeye huyo kama mkombozi. Ni upendo ambao leo tunaushuhudia hapa kupitia katika shirika hili la Mama Maria Nyota ya Bahari, shirika la upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo, ambalo linaendeleza sasa huo upendo wa Kristo ambao hauna mwisho. Leo tumeyashuhudia hayo yote yaliyofanyika hapa, baraka hizo tulizozipata tunapozindua hiyo miundo mbinu ambayo imewekwa hapa, ili kupitia katika miundo hiyo mbinu tuweze kupata huo upendo wa shirika hili. Ni upendo wa Kristo mwenyewe ambaye anaendelea kufikisha kwa yule ambaye ni mhitaji. Kama tunavyofahamu, Kristo mojawapo ya kazi kubwa aliyoifanya ilikuwa ni ya kututoa katika ujinga, ilikuwa ni ya kutuleta tumfahamu huyo Mungu wetu, kutuleta kuyafahamu yale ambayo atatukomboa, kutupatia nguvu hiyo ya uelewa, hekima, busara. Yote hayo tunapata kwa elimu, na hilo ni mojawapo ya Kazi aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo anapotukomboa ndio kazi ambayo sasa inaendelezwa na hili shirika la upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo kupitia kwa masista hawa ambao waliamua kwamba katika maeneo haya ya Ulimakafu mkono wao ufike, na ni mkono wa Kristo wa upendo unaoendea hawa ambao walikuwa nabidi, kama alivyokuwa huyo Sauli aliyekuwa analitesa kanisa katika upofu wake, na wao watoke katika upofu wanaokuwa nao, waone, watoke katika ule ujinga wanaokuwa nao, waweze kupata elimu, waweze kupata hekima, busara, na baadaye kesho kesho kutwa wao wamekombolewa, na hivyo waweze kuweza kuishi katika maisha ambayo yastahili, na yanastahili wao na yatastahili wale wengine ambao watakuja kusaidiwa na hao ambao wamekombolewa tayari kwa kupata hekima hiyo, kwa kupata elimu hiyo ambayo imetokana na upendo wa hao ambao wameileta sasa katika maeneo yetu haya. Katika somo hilo tulilosikia kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tumemsikia huyo Sauli. Kwa kweli ni somo ambalo linakuja kutufundisha uongofu wake, wito wake, alivyoongoka. Anaongoka ni kwa sababu ya upendo wa huyo Kristo. Unaweza kumlinganisha huyo Paulo na sisi wengine wote ambao tunakuwa ni wajinga, sisi wengine wote ambao tunakuwa ni vipofu kama yeye alivyokuwa kipofu vizuri kabisa, kaja kuonesha sasa ule upofu wake sio ule aliokuwa nao wa kuwamaliza watu, kulimaliza kanisa hilo ambalo lilikuwa limeanzishwa na Kristo, bali upofu wa kutotambua ni kitu gani alichokuwa anakifanya, upofu wa kufanya kinyume kabisa na mpango wa Mungu. Ndugu zangu, vipofu ni wengi, wale ambao hatuwezi kuyafanya hayo mapenzi ya Mungu. Nasi wengi tupo ambao tunafanana na huyo Saulo, baadaye itakuwa Paulo. Leo tunaposhuhudia hiyo baraka ya Mwenyezi Mungu, tukiomba ishuke hapa katika maeneo haya ambayo yalishaanza tangu huko mwaka 2018 ilipoanza kuwekwa hii miundo mbinu, mwaka 20 walipoanza 2020, sasa darasa hilo la kwanza la awali likaanzishwa. Ndio huo mkono wa Mungu unashuka kuja ufanye kazi hiyo ya kuwatoa hao ambao wangelionekana au wanaonekana wanahitaji kuona. Ni huruma ya Mungu ambayo inawaendea wote, na kama nilivyosema, tunashukuru kwamba hiyo huruma ya Mungu sasa imefika hapa kupitia kwenye mikono ya hawa masista na ambao wanapenda waikuze hiyo huruma ya Mungu isibaki tu hivi hivi katika ngazi hiyo iliyo hapa. Tumesikia kule tumebariki vile vile jiwe hilo jingine ambalo linaashiria, na ndivyo itakavyokuwa, kwamba tunakwenda, tuko kwenye elimu ya msingi, tutatoka kwenye elimu ya msingi tutakwenda sasa kwenye elimu ya sekondari baadaye. Yote hayo ni kutaka kuifanya hiyo kazi ya kututoa katika ule upofu tunaokuwa nao na tuweze kuona zaidi, ili tuweze nasi tukombolewe katika eneo hilo. Huyo Saulo ambaye tunamtizama, tukitizama na sisi wengine wengi, anasaidiwa kwanza na huyo Kristo mwenyewe. Lakini Kristo mwenyewe anamsaidia kupitia kwa nguvu za wengine ambao ni vyombo vyake. Ndiye huyu Anania tunayemsikia. Huyu Anania anatumwa na Bwana mwenyewe Kristo aende akamwone huyo mtu ambaye alikuwa amemtokea, ndio Saulo huyo, akiwa anaenda Dameski kwenda Kuwafunga na kuwakamata hao walikuwa wanaamini katika jina la huyo Kristo ambaye amefufuka, aliyekuwa anatangaza kama ni Kristo na Bwana, ni Masia huyo. Funge wapeleke Yerusalemu, waende wakapate adhabu yao. Kwa wote unaenda kuwamalizia huko. Anania anakuwa ni mwoga vile vile, kwa sababu anafahamu huyu mtu alishasikika, anayewatesa watu, anayewaua watu, sasa ndo na mimi niende kwa huyo. Ndugu zangu, huruma ya Mungu haina mipaka. Atamwambia aende, na kweli Anania atakwenda kusudi amfanye huyo aone, na sio kuona, baadaye apate na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ndiyo itakuja kumwezesha awe chombo chake, amfanye yeye afahamike katika mataifa, kwa wafalme pamoja na Israeli yote. Huyo ndiye Saulo, ndiye atakuwa Paulo baadaye, lakini baada ya kuwa ametolewa ule upofu wake. Na Kristo alifanya hilo akitumia chombo hicho Anania. Ndugu zangu, mimi namuona Anania kama hawa masista ambao na wao Mungu anawatumia, Yesu anawatumia upendo wake huo, shirika lao linawatumia waje kuwasaidia wale ambao hawaoni. Ni nguvu ya Mungu, ni upendo wa Mungu ambao unaendelea kuonekana kwetu. Kumbe Mungu anafanya kazi kupitia kwa watu, kwa vyombo vyake, na baadaye huyo Anania kweli atamfanya huyo Saulo aone. Na baadaye kama tunavyofahamu, huyo Saulo ambaye baadaye atakuwa Paulo atakuja kufanya kazi kubwa sana, chombo cha pekee kabisa cha kumtangaza huyo Kristo na Bwana aliyefufuka kwa mengi ambayo ameyafanya mpaka kufa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake huo unaopitia kwa hivyo vyombo vyake ambavyo kwa macho ya kibinadamu tunaweza kufikiri kwamba haviwezi au vimekufa vimekwisha, lakini yeye Mungu mwenyewe ana mpango yake. Kumbe ndugu zangu, tupokee tena huo upendo sasa kwetu sisi kupitia katika kazi itakayofanyika hapa, kupitia kwa hawa masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo, na kupitia kwa wote ambao watashirikiana nao kuifanya hii kazi inayokuja kufanyika hapa. Kama anavyosema, inawezekana ikaonekana labda kama alivyoonekana huyo Saulo, alivyoogopwa na huyo Anania kwamba hataweza, anaogopa kwenda kwake. Na kuna wengine labda wanafikiri kwamba hata hawa labda wasingeliweza, lakini yote tunasema ni Mungu anafahamu kazi inayofanyika naye kwanza kutoka kwake na kupitia kwa wale ambao yeye mwenyewe atawachagua na kwa namna ambayo yeye anaifahamu. Leo tunapoyafurahia hayo maajabu yake hapa kwetu, tumuombe atusaidie iwe tuwe tayari na sisi kushirikiana naye huyo Mungu wetu katika yale ambayo anataka tuyafanye. Kumbe tukaombea hata hawa wote atakaokuwa hapa watakaofanya hiyo kazi kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya kwa kupitia kwenye mikono ya Anania, baadaye akaenda kumbadilisha huyo, akamtoa katika upofu wake na akampatia nguvu huyo Roho Mtakatifu Paulo, na akazifanya kazi hizo za pekee. Nasi tuwe tayari kwa vyombo vyake. Tumeshafumbuliwa sisi macho kwa kuingizwa katika hiyo familia ya Wakristo waliobatizwa. Tumeshafunguliwa macho hayo, tusiogope. Shida ni kurudi tena tukaanguka tukawa vipofu. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa vile ameshatuingiza katika njia hiyo inayotupeleka kuona huo mwanga ambaye ni Kristo, ameshatuunganisha naye. Tubaki tukiwa tumeunganika naye na tubaki tukiwa tayari kuwa vyombo vyake na tushirikiane naye katika kuleta huo upendo ambao unakuja kuukomboa huu ulimwengu, unakuja kuwakomboa wale wote ambao watakuja kwetu wakitegemea kabisa kwamba wataupata huo msaada kwetu na upendo huo kwetu ambao unakuja kuwakomboa. Ndio hilo napenda tuwaombea hata hawa vijana ambao anapenda kumtafuta huyo ambaye ni mkate wa uzima, Kristo, kama tulivyotangaziwa na neno hilo la leo kutoka katika hiyo Injili ya Yohana sura ya 6. Yuko anamalizia sasa simulizi lake la huyo Kristo aliye mkate wa uzima ambao Wayahudi hawakumfahamu, Wako wanabishana leo, tawezaje huyu kutupatia mwili wake, kutupatia damu yake sisi tuinywe? Nyinyi mkubali na mzidi kumtafuta huyo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tayari mmeshampokea hata katika Ekaristi. Sasa mnaimarishwa, mbaki mnamtafuta huyo ambaye ni mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni, na mkiula mkanywa damu yake, ndio kabisa kwamba mtaishi milele siku zote. Na sisi ambao tulishatangulia, tulishapata hiyo neema na baraka hizo, tuwe tayari kuwasindikiza hawa ambao wataipata hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, na wao kama alivyoipata hiyo nguvu Roho Mtakatifu huyo Saulo kawa Paulo, kesho kesho kutwa waende na wao ulimwenguni kote wakaifanya hiyo kazi ya kukomboa ulimwengu, lakini daima wakishirikiana na sisi sote. Tumsifu Yesu Kristo.